Nimeokoka. Lakini nilipookoka sikuwa mtumishi. Nilianza kujifunza neno la Mungu, lakini ghafla wito wa Mungu kanijia. Kwa moja kwa moja kilichonifanya kuwa mtumishi wa Mungu ni wito wa Mungu mwenyewe. Kwa sababu haya maisha sio ya kubahatisha. Mungu huwa anamuita mtu tangu mwanzo. Mungu anakuwa na kusudi na mtu tangu kuzaliwa. Kwa hiyo sio jambo kwa Mungu, sio jambo la kubahatisha. Kwetu ni jambo linatokea hata ulikuwa hujui kwa nini imekuwa hivyo, lakini Mungu alikuwa na kusudi lake.
Umeeleza namna ambavyo Mungu alikuita katika utumishi na sasa hivi unatumika na duniani kiukweli tuseme kwamba dunia nzima inakufahamu, inakutambua, lakini pia namna ambavyo Mungu amekuita, watu wamekuwa wakifunguliwa na kuwekwa huru kwa sababu tu Mungu amekupa kitu cha kutamka. Na unapofikia kwenye mazingira hayo kuna vitu vingi vinatokea. Kwa mfano unaweza ukarudi nyumbani. Hivi ukirudi nyumbani Mbeya leo hii,